Mwakani.
Eh.
Sasa nani atakayekuwa anakupikia kila siku? Nitamwambia shemeji yako asipike kuanzia leo, tuone wewe unapika na wewe.
Haya.
Ulikuwa unapika uji mbichi kabisa.
Wewe mzee usiwaze. Mimi mwakani naleta chuma. Na shemeji yangu hawezi kunipikia. Na shemeji yangu hawezi kuacha kunipikia mimi bwana.
Sawa, hicho chuma mimi nitakiona. Utaleta chuma cha wapi?
Subiria tu.
Sijui utaleta chuma cha kutoka wapi hapa. Wewe hapo wewe mbishi kweli?
Kutoka mambele huko yani.
Sio kawaida hiyo.
Sio kafumba kaiona mtaani baada ya kupata wiki sijua.
Mimi nawaacha muendelee kuzungumza hapo kidogo.
Basi sawa baba.
Ah.
Ah, sawa. Dogo, Bob simama tu kama mwanajeshi, si utulie chini basi.
Nacheza game.
Sasa game ndio umesimama hivyo ndugu yako? Sasa unafeli na wewe.
Sijui mambo.
Vipi? Kaandae basi hata chakula au? Au leo leo umeshiba?
Vipi Ago, tunakula nini leo?
Leo tunakula kiembe.
Dogo unapopenda raha wewe. No.
Wewe VIP.
Basi sawa, haina shida hiyo.
Ambayo ipo tumboni kwa mke wa Ommi. Ni muhimu sana kafara hiyo tuweze kuipata. Hivyo inatupasa tuweze kufanya mpango mkakati wa kutoka na kwenda kumchukua yule mwanamke ili tuweze kuipata ile kafara.
Hapana, jambo hili halitawezekana. Tulishamchukua Ommi huko kwenye chupa na sasa tumchukue mke wake? Hapana.
Angel, kwa nini unabisha? Kwanza jambo hili umeanza lini? Mbona toka mwanzo ukuwa mkaidi kama hivyo?
Nimesema hapana.
Jamani, basi tunaona ndoto za ajabu ajabu hivi jamani, mara mume wangu kachukuliwa, mara mimi nimechukuliwa. Mungu wangu, nitakufa bure. Hizi ndoto za mchana mchana hizi jamani.
Vipi mwanangu?
Bado poa vipi hapo?
Hakika pangilia.
Shamba. Nyama mwanangu nakusikiliza.
Hivi umesikia kwamba Musa anakutafuta?
Musa tena Musa au yule jamaa jamaa?
Yule jamaa Musa mwenyewe, sio jamaa jamaa, Musa yule mwenyewe.
Ah, nishampata mwanangu.
Unajua anakutafuta?
Bado mwanangu taarifa sijazipata.
Anakupa taarifa, unajua kama anakutafuta.
Wewe niambie tu mwanangu usinifiche.
Jana tulikuwa naye kijiweni, kalalamika sana, afu kasema leo lazima akutafute.
Poa mwanangu, sema kweli mwanangu.
Kalalamika sana. Afu kwanza umefanyaje mwanangu?
Poa mwanangu, ina hapa mwanangu ni story ndefu sana. Unajua mwanangu ni story ndefu sana.
Stori ndefu vipi mwanangu?
Poa mwanangu, hapo juzi kati sana mwanangu. Yaani nyinyi nimezingua tu kinoma. Poa nikuta mke wake mwanangu.
Umezingua. Afu kwanza wewe mwenyewe unajua mwanangu yule pale ni mke, yani mke wa mtu.
Amini mwanangu yani. Mke wa mtu mwanangu.
Sasa mke wa mtu si unajua kabisa sumu?
Elewa mwanangu wewe.
Mwanangu hapo umezingua.
Amini kwamba mwanangu.
Afu yule pale mwanetu.
Amini sababu mke wake jua mwanangu ndio anazingua kwanza mwanangu.
Mwanangu. Yaani hapo umetafuta uhasama na yule jamaa. Wewe ujue Musa akakasirika. Kwanza akasema leo anaweza akatembea hata na nyengo. Sasa Mwanangu, unafikiri itakuwaje?
Mwanangu jao yani.
Mwanangu, inabidi ujipange kwa Musa.
Hata mwenyewe wangu pale mshikaji namuelewa tu kinoma mwanangu anaga ni utani.
Sasa kama unamuelewa mwanangu, mbona tulikuwa tunaishi vizuri mtaani, tunakutana kijiweni, tunakaa vizuri. Sasa ikawaje? Kumbe wewe sisi tunaishi naye vizuri. Wa mwanangu, mke wa mtu anauma.
Ila mwanangu jua nini mwanangu nini? Kitu sibu sana mwanangu jua ni mapenzi. Mimi mapenzi mabaya sana mwanangu paka.
Sasa kwa nini usiwe na mpenzi wako mwanangu? Kwa kwako kwako yani, sio mke wa mtu, mpenzi wako. Na wewe ujulikane una mke sasa. Kwa hivyo inabidi nawe ujulikane una mke mwanangu.
Mwanangu nyaya paka ni paka hapa nilipo hivi taarifa hizo unaleta sielewi nafanyaje.
Oa. Ila sijui itakuwaje, ila Musa yani ni yuko ubaya ubaya. Yaani kakasirika sana yani. Jana kwanza kijiweni alikuwa hana amani, hana furaha, yani kakaa yani haelewi, alafu anashangaa kabisa wewe haujaja na bora mngekuja muongee kiume hai.
Oh mwanangu jambo kama ile hapo. Yaani mshikaji kapata taarifa unatoka na mke akafuja muongee kiume mwanangu. Hapa si mauaji mwanangu.
Sasa wewe kama ulikuwa unajua kabisa mke wa mtu nikitembea naye inatokea hivi, kwa nini sasa umeforce imekuwa hivyo mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu, mimi sielewi paka hapo. Wewe unishaurije mwanangu tunafanyaje paka? Unajua wewe ni mwanangu wa kweli yani.
Mwanangu, hapo hivyo tu kinachohitajika wewe usimuogope Musa. Tafute Musa muongee naye vizuri. Yaani muongee naye vizuri, muelekeze kiundani, mwambie bwana kama samani samani. Kama umeshatembea naye umekula sijui ujala, au haiko kesi.
Ah, oh mwanangu kula wapi mwanangu? Usikale mwanangu nikuelekeze.
Wa iko kesi.
Ale pale mshikaji pale alipo pale.
Kishamfukuza mke wake. Ndio hivyo mwanangu. Musa akafukuza mke. Sasa sijui unafanyaje?
Hapo mwanangu cha kufanya ni hapo. Kumwaga moto yani. Na nitafanyaje?
Unaenda wapi?
Hata mwanangu nitembea hata town mwanangu. Nitafanyaje kama hivyo mwanangu ushakuwa ni ubaya hapo mwanangu. Uso wangu nitaweka wapi kama hivyo?
Eh? Mwanangu, ila kweli unabidi uondoke ili hata sisi huku tujaribu hata wa mwanangu apoepoe. Musa akakasirika mwanangu.
Mwanangu jambo la hivyo mwanangu hawezi kupoa haraka haraka. Unajua mwanangu mke anauma.
Haya. Fresh mwanangu, ngoja sasa mie niingie hapo kijiweni hata nikaangalie masela huko, si unajua.
Bado bwana mwanangu. Ila mwanangu mimi nakuaminia mwanangu.
Baridi wewe kama unaingia zako town nini fresh.
Haina noma mwanangu.
Poa basi.
Uhakika. Wapo.
Unasikia nani wewe hapa? Yaani kakako sasa hivi mambo burudani. Leo mwanzo tulikuwa zimekwenda kazi afanye. Sasa hivi haka. Ona. Haka sasa hivi mambo sio mabaya kwa kweli. Tunakula tuna.
Haya mapenzi ni nini? Mbona yanatesa, yanaumiza? Mbona yanatesa, yanafanya mtu unawaza sana, yanafanya unakuwa huna amani muda wote. Kwani mapenzi ni kitu gani? Nilikuwa na furaha kwa sababu niko na mke wangu, lakini sasa imetoweka, furaha imetoweka. Leo namuona yuko na rafiki yangu, anaishi naye akiwa na furaha. Furaha ile niliyokuwa nayo imehama kwangu na kuhamia kwa mtu mwingine, ila sio mbaya. Nikifanya jambo lolote, hata na yeye pia hawezi kuikosa.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Kijana wangu, mbona nakuona wewe kama na mawazo?
Baba, yani sielewi, yani hapa nilipo sielewi chochote yani.
Eti pole sana.
Asante.
Usiwaze sana, yote hiyo ni ya ulimwengu, hata ni
Ni kweli baba, lakini yani najikuta nakuwa napitia wakati mgumu sana. Yaani baba, nilipo sielewi kwa sababu yule mwanamke anaonekana alikuwa na watu wengi sana, kwa sababu nimepita tena nyumba nyingine nimemkuta yupo kwa mwanaume mwingine, kwa hiyo nahisi anaishi naye sasa hivi.
ndio.
Kwa hiyo yani inaniuma, yani nazidi kuumia kwa sababu ninavyozidi kuona haya mambo, yani da, yani nazidi kuumia, maana hata mtu mwenyewe aliyemuoa ni mtu wangu wa karibu, akiwa kama rafiki kabisa.
Mm. Eti
Kwa hiyo yani da, napitia changamoto na wakati mgumu sana babangu,
kwa kweli huyu mwanamke kwa kweli ni mvurugaji. Wewe wanaume hapa na pale unafikirije pale,
yaani sielewi kabisa.
lakini tu vumilia kidogo tu, roho yako iweke nani. Kawaida ya sisi wanadamu ndio hivyo tena, Ila kweli yule mama anayeyafanya sio
Sawa baba. Haya sawa babangu, mimi nimekuelewa. Sawa.
Nawaza ilikuwaje, nikazama nikaingia kwake, minawaza ilikuwaje, nikampenda yeye peke yake. Ona maumivu yamerudi kwangu, naumia minalia mwenyewe.
Yanaumiza, yanatesa, haya mapenzi hakika yanachosha. Ah, kiukweli wanaoimba nyimbo za mapenzi huwa wanafikiria vitu vikubwa sana.
Oya.
Vipi Hago?
Shemeji wa kwenda kinoma. Akutingishi. Anakupa kila kitu. Amini. Ndio hivyo babu.
Sasa au sio?
Ana ya mapenzi,
Unyama.
Sasa vipi?
mapenzi kivulige, mapenzi ya dhati hayana noga idai, mapenzi ya dhati.
Kaa nyumbani kwanza hapo. Wala si tukae hapa kijiwe.
Oya, da mwanangu, nakumbuka kupiga mistari hapa,
Oya.
Mstari gani hiyo?
mistari ya mapenzi. Da, yaani najaribu kujiliwaza, lakini kwa sababu ya maisha kuna ngoma nazifikiria zinakuja tu sasa hivi yani.
Eh.
Amin.
Hebu tuachie moja hapo.
Unataka niwachie moja?
Amini.
Moja. Hii hapa msoto.
Eh.
Msoto wa maisha au msoto wa mapenzi?
Msoto. Msoto wa maisha, msoto wa mapenzi. Yaani hivyo. Au kwanza kuna moja iko inaimba mapenzi ya dhati kwa tajiri, maskini mimi sina dili, he, umenifanya hakuna mimi naumia lo, kama mazao shavuna, nimebaki shamba baada ya kulili.
Hebu tupe hiyo.
Umeona hiyo?
Oa, hiyo inapendeza.
Eh.
Sasa hiyo hiyo mapenzi, msoto ndio yenyewe.
Eh?
Tuwekee
Msoto, nipe msoto,
Umeona?
msoto.
nipe
Hiyo hapo ni kali. Kwanza tusikie mzuzu maskani mwanangu nimeuchoka, nikienda mtaani. Ah, nimesahau. Ah, ila
Tupe msoto, msoto inanoga. Hemu
inanoga.
Msoto,
inanoga.
Sema inakuja inakimbia.
Mapenzi yanaumiza, achana nayo, tupe msoto.
Ah, poa poa.
Msoto ndo uhakika.
Msozo maskani mwanangu nimeuchoka, nikienda mtaani masela wanashoboka, nipate pangala ili niweze kutoka, niweze kutoka kopa kopa, nimechoka. Hali yangu mbaya, nataka niende Ulaya, wengine wanasema Bongo bahati mbaya, basi karibu Ulaya. Mifuko imetuna kijana, sina pangala na shangari kirudi nyuma, wengine wananitapala, mtoto wa kigogo, sina gashobo, natisha kama mbogo, hebu sema bwana mdogo eh.
Purchase your tracks today.
Hiyo
Yeah.
Oa, Bongo bahati mbaya, msoto kweli imependeza mwanangu.
msoto. Bongo babu, unajua bana maisha ya bongo haya.
Oa, dharau.
Ah, maisha ya bongo dharau.
Bahati mbaya.
Ndio maana sasa ni sasa hivi nataka nitafute zangu demu Ulaya.
Ah!
Kwa demu wa bongo mieyusho.
Fuga rasta sasa, fuga rasta.
Au sio?
Nifuge rasta.
Uwe
Unapata demu wa Ulaya.
Bob Marley.
rastamani. Eh.
Hivyo vitu.
Rasta wanapenda sana.
Ah, hivyo vitu.
Amini.
Ah, sema nywele zangu kipilipili.
Wewe fuga rasta.
Zikazie, dawa zipo.
Sasa nitumie dawa gani mwanangu?
Dawa za kukuza zipo.
Nitumie Colgate.
Kuza inakuza nywele.
Eh.
Ah, sema ndo hivyo. Ila ndo hivyo bwana, najua bongo kama tungekuwa wasanii
Uhakika.
Eh.
wadogo wadogo na sisi wanatutafuta tunapata support.
Kwa vizuri.
Ah, ingekuwa fresh sana.
Nyama.
Tungefika mbali kwanza.
Ah, tungefika mbali. Lakini ndo hivyo bwana, mpaka uonekane umeonekana.
Ah, sio leo.
Eh.
Oya, sio poa, lazima uwaso.
Lazima utoboe hapo.
Lazima ujitafute kwanza.
Ila mimi najua kwamba nitazidi kuhaso kwa sababu mwanzo yule wife nilikuwa naye kidogo alikuwa ananizuia zuia mipango yangu isiende sawa. Ila sasa hivi
Oh.
Upo single.
lazima niko single babu sasa hivi, yani
Anatafuta wa Ulaya.
Hamna kugusia.
sasa hivi natafuta
Au sio?
kule kule.
Unyama.
Yaani kule lazima kule. Kwanza kule. Mambo unaenda unapata mwanamke mzuri. Umeona? Mwanamke yule ukishampata unaishi naye ndani kwa amani, hakuchiti.
Alafu pesa ipo. Sasa pesa ipo anakuchiti nini?
Pesa ipo. Mimi naongea Kiingereza. Umeona? Tutafuta kuenda kumaliza. Nguvu zote za Dungamawe mwamba. Nguvu zote za Dungamawe mwamba ulizotupatia. Naziomba zije hapa. Naziomba zinisaidie kazi hii. Yuko mtu mmoja anaitwa Meja. Amefanya jambo kubwa ambalo linaniumiza sana.
Yuko mtu anaitwa Meja ameweza kunichukulia mke wangu. Sasa naomba haya nitakayoweza kuyatamka yatimie, yatimie hapa hapa atakapopita. Naomba apite njia hii ili ombi langu litimie. Ukichaa umpande akiwa hapa hapa, au atakaposogea mbele kidogo, kuanzia sasa mpaka siku 3 mbele, jambo hili liwe limetimia. Naenda kulitimiza jambo hili. Ukichaa umpate hapa hapa ndani ya hizo siku 3, liwe jambo hili limetimia.